Lile grupu ambalo walikuwa pamoja na Charles Hilary. Kaka Ahmed, habari?
Salama, alhamdulillah.
Vipi hali? Poleni sana na msiba.
Pole kwa sote.
Natamani umzungumzie kidogo Charles Hilary kwa sababu najua umeanza naye kufanya kazi toka Radio Tanzania.
Charles Hilary mimi nimempokea Radio Tanzania. Nimempokea mimi nikiwa tayari katika tasnia nina miaka 6. Na kwa ujumla niseme kwamba Charles ni mtu ambaye alipenda kujifunza, ni msikivu, ni muungwana, halafu ni mtu mwenye kujua fadhila. Charles amepata nyadhifa zote, amekwenda nje ya nchi, pamoja na kwamba mimi nilikwenda nje ya nchi, amerudi nyumbani, amepata wadhifa mkubwa serikalini, lakini siku zote anapozungumza Charles Hilary ni lazima awataje wale waliomfikisha pale. Kwa hiyo ni mtu mwenye fadhila sana. Mimi kitu hicho kinanitia majonzi sana, kwa sababu mtu ambaye anakaa anakumbuka kule alikotoka, hujue huyo mtu ni muungwana na ndio maana amefanikiwa.
Kuna kitu gani ambacho hutoka ukisahau? Nyie mmefanya kazi muda mrefu sana, mmetoka Radio Tanzania mkaja mpaka Radio 1 na mko pamoja. Ni kitu gani ambacho, moment gani ambayo huwezi kuisahau?
Mimi Charles siwezi kumsahau kwa udadisi. Charles akitaka kujua kitu atakusumbua sana mpaka umwambie kifike, akikinai, akikubali kwamba hiki ndicho kilicho. Kwa hiyo mimi nitamkumbuka Charles kwa moyo wake wa kuipenda kazi ya utangazaji, ambapo aliipenda kazi ya utangazaji na akajifunza, akapitia mistari, akapitia ngazi zile zile. Ndio maana ameondoka kwa heshima kubwa sana katika tasnia ya habari. Hakuwa mjuaji, hakujifanya mjuaji. Charles kila siku alijifunza. Asante.
Na mara mwisho uliweza kupata nafasi hata kipindi cha mwisho mwisho kuzungumza naye kabla ya umauti kumfika?
Nimezungumza naye Alhamisi ya tarehe siku ya Alhamisi iliyopita. Leo si Jumatano. Alhamisi iliyopita nimezungumza naye saa 8 na dakika 24. Nakumbuka kabisa. Nimezungumza naye mara ya mwisho. Na nimezungumza naye kwa kitu kimoja tu. Yeye ndio alitangaza mpira yule Stella Artois na Simba katika fainali zile. Unaona? Walipomuuliza akasema hapana, sikutangaza. Nikamwambia mpira ule ulitangaza wewe. Ulitangaza wewe Charles Hilary na Sekione Khalfani wa Kitojo. Msimamizi wenu akiwa Godfrey Mgodo. Unaona? Na nikamuuliza nikamwambia siku ile sisi tulitoka tukaenda kwa Azim Dewji kabla ya mpira, sio pamoja na wewe, lakini mimi nakumbuka kwa sababu nilikuja kutoka Dodoma nikaenda kwa Azim Dewji, nikarudi nikawa na utazama nyumbani na uliokuwa unautangaza ni wewe. Ndio hapo akakumbuka sasa, bwana nimeshafanya kazi nyingi sasa hivi nimesahau, maskini. Kumbe ndio tulikuwa tunaagana. Na kila ninapozungumza naye Charles ni lazima akumbushie, twende tukamuone Juma Shabani, Uncle J. Alikuwa mchezaji maarufu sana wa Yanga, sio Uncle J Julius Nyaisanga.
J.
Julius Nyaisanga jina la Uncle J amelipata baada ya Uncle J wa halisi ambaye ni Juma Shabani ambaye mpaka sasa yuko Morogoro pale. Hiyo ndio salamu yetu ya mwisho. Bwana, nikipata nafasi tuje mimi na wewe twende kwa Juma Shabani, twende tukamsalimie. Ndio kauli ya mwisho tumezungumza mimi na Charles Martin Hilary Nkwanga.
Pole sana kaka Ahmed.
Sana, pole kwa sote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.